Vi invito inoltre ad unirvi alla preghiera dell'Archidiocesi di Owerri, in Nigeria, per il vescovo ausiliare Monsignor Moses Chikwe e per il suo autista rapiti nei giorni scorsi.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 54 ya kuombea amani duniani kwa mwaka 2021 umeongozwa na kauli mbiu utamaduni wa utunzaji kama njia ya amani. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anazungumzia kuhusu madhara ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, majanga asilia, ukosefu wa uhakika wa usalama wa chakula duniani, hali ngumu ya uchumi kitaifa na kimataifa, pamoja na wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani. Katika kipindi hiki kumeibuka pia utaifa, chuki dhidi ya wageni, vita na kinzani, mambo ambayo yanapelekea maafa na uharibifu. Kumbe utamaduni wa utunzaji ni kama njia ya amani. Wakati wa sala Malaika wa Bwana, sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu Theotokos, sanjari na siku ya kuombea amani duniani tarehe mosi Januari 2021, Baba Mtakatifu Francisco amewaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuungana naye katika sala na sadaka kwa ajili ya kumwombea Askofu Msaidizi Moses Chikwe pamoja na dereva wake Bwana Ndubuisi Robert waliotekwa nyara na kikundi cha kigaidi hapo tarehe 27 Desemba 2020. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu aliwakumbuka na kuwaombea watu wote waliotekwa nyara na kupelekwa mahali kusikojulikana huko nchini Nigeria waweze kuachiwa huru na hatimaye Nigeria iweze tena kurejea katika hali ya usalama, maridhiano na amani ya kweli. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, taarifa rasmi iliyotolewa na Askofu Mkuu Anthony Obinna wa Jimbo Kuu la Owerri nchini Nigeria na Redio Vatikani kupata nakala yake inabainisha kwamba Askofu Msaidizi Moses Chikwe pamoja na dereva wake Bwana Ndubuisi Robert waliokuwa wametekwa nyara wameachiwa huru tarehe mosi Januari 2021 wakiwa salama salimini. Askofu Mkuu Obinna amemtembelea kwenye makazi yake, ingawa alikuwa anaonekana kuwa mnyonge zaidi kutokana na magumu aliyokumbana nayo wakati alipokuwa ametekwa nyara. Bwana Ndubuisi Robert alipelekwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu baada ya kupata jeraha kwenye mkono wake alipokuwa anapambana na magaidi. Jimbo Kuu la Owerri linaipongeza serikali ya Nigeria, vyombo vya ulinzi na usalama kwa jitihada walizofanya hata kufanikisha kuokoa maisha ya Askofu Msaidizi Moses Chikwe pamoja na dereva wake. Askofu Mkuu Obinna anamshukuru Baba Mtakatifu Francisco kwa kuguswa na kuonesha moyo wa ushirikiano, umoja na udugu wa kibinadamu aliposikia habari za kutekwa nyara kwa Askofu Moses Chikwe pamoja na dereva wake muda mfupi tu kabla ya kuachiliwa huru. Kwa namna ya pekee Jimbo Kuu la Owerri linamshukuru Askofu Mkuu Antonio Filipazzi, balozi wa Vatican nchini Nigeria, kwa kuonesha ukaribu wa Baba Mtakatifu katika kipindi hiki kigumu cha hofu na mashaka makubwa. Anawashukuru watu wote wa Mungu ndani na nje ya Nigeria waliosali ili kumwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kuwaokoa waja wake, kielelezo makini cha umoja na upendo wa udugu wa kibinadamu. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.